Is it true that hiyo ndo inafanya Gen Z wanakosa ku maintain marriages? Kwa sababu a lot of Gen Zs wanashindwa ku maintain their marriages. Does that mean that we are changing the culture?
It's like we are changing because let me tell you something. Do you know if my mom or okay, let me put it my mom. Kama angekuwa ile ako in a different way, she tells me kama angewahi nieka chini aniambie, "Msichana wangu, life iko hivi na hivi na hivi na hivi, ndio ukienda hii njia utafaulu, lakini ukienda hii utafail." You get it?
Mm.
In life kuna ile utafail na kuna ile time uko
Uko juu.
You have to accept that. Hata kama sisi ni maGen Z, but we understand that. You understand? Na si ati tuna change culture, ni ile tunajaribu kui upgrade.
Yeah, true.
You get it?
Yeah. Si ndio?
Mm-hmm.
How do you see Gen Alpha growing up from there?
Sasa acha nikwambie.
Kwa sababu hii ndo itakuwa ni background yao. This will be their own culture. Wao washajua mi naweza work online. I can pull up my laptop, do one two one two, nimepata supper. Yeah.
Sasa Gen Alpha, by the way, I'm a mother of two and sometimes I worry a lot kwa sababu sijui nini itakuwa hapo nini tukisongasonga miaka zijazo. Kwa sababu gani? Like now sisi tunajua tunaishi in reality.